Kwema kabisa. Karibu sana baba. Tunakukaribisha sana baba, karibu. Sisi ni Tanzania, tumekuja kuiwakilisha Tanzania. Karibu sana baba yetu. Tumekuja na bidhaa zetu nzuri kama hii hapa. Hii ni maharage ya kienyeji, ni nzuri sana. Karibu sana. Tuna asali ambayo tumeizalisha wenyewe, tunaipika, ni tunaitumia kama mboga kwetu sisi. Hapana, bado haijapikwa. Ehe, anaenda kuchemsha na kuipika na kuiunga. Tunapika na maji ya moto kama kawaida, tunaunga, tunalia na ubwabwa kwetu. Karibu sana, na mchele kwetu upo. Karibu sana baba, asante.
Na tunaitengeneza, tuna kiwanda Linga. Yes, hiyo ni kiwanda cha kwetu wenyewe, tunatengeneza asali, tunavuna na kutengeneza na kupaki. Hapana. Yes, ndio, ndio, yes, kabisa. Yes, kutoka Kitui, ndio kabisa kabisa. Cha kwanza vile wanalina kuna utofauti kidogo na sisi, lakini ni vitu vingi ambavyo tumejifunza kutoka kwao. Yes. Yes.
Kwa sababu wao hawana asali ya nyuki wadogo. Asali ya nyuki wadogo ni chache kwa Kenya.
Kuna nyuki wadogo?
Ndio, sio uma. Sisi Tanzania kwenye forest zetu nyuki wadogo ni wengi kwa sababu mapori mengi hayajavamiwa. Kwa hiyo nyuki wadogo hawapendi vurugu. Kwa hiyo nyuki wadogo ni wengi na asali yake ni iko juu. Kwa hiyo inaweza kukupa faida wewe Mtanzania. Haijavurugwa sana na kulima wanyama, haijavamiwa na wakulima na wanyama. Iko vizuri. Umemaliza kulima. Asante. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Wewe ni msanii?
Mimi ni msanii, nachora picha za aina Nachora picha za aina mbalimbali.
Nachora picha.
Ukiangalia hii ni picha inakitangaza Zanzibar.
Natangaza Zanzibar.
Yaani huyu ni mama ambaye anakwenda kuokota samaki wale maji yakitoka. Kwa hiyo watoto na watu wazima wanakwenda kuokota pweza na samaki wadogo wadogo.
Pweza.
Pweza, samaki anaitwa pweza. Kule baharini wanapatikana. Na ukiangalia hii ni mazingira ya jioni. Ni mto unaitiririsha maji mbalimbali yanakutana mpaka mwisho wa bahari. Na hii ikiashiria Mama Afrika ambaye akijipamba nguo za aina ya kilemba.
Haya,
asante sana. Karibu sana. Mwenye maiki yake. Mwenye maiki. Mwenye maiki. Habari zenu. Cameraman wetu.
Kwa tayari. Shika microphone, mkaribishe na mueleze kile unafanya.
So he'll explain.
Karibu mheshimiwa. Sijambo mheshimiwa. Salama mheshimiwa. Karibu sana.
Asante.
Hii gari kutoka Tanzania imetengenezwa na wajasiriamali maarufu Jua Kali wa Tanzania. Inatumia umeme, tunachaji sehemu yoyote na ina uwezo wa kubeba tani moja na Hapana, ina AC mbele.
Kuna cold room ndani ama vipi? AC mbele.
AC mbele na ina uwezo ukishachaji inatembea kilomita 150.
Is it?
Yeah. Na unachaji popote, umeme wowote unachaji.
Unadunga.
Popote pale umeme unatoa simu unachaji gari.
Haya.
Karibu mheshimiwa.
Your Excellency, we are getting there as a region, as a sector. We'll get there.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekea.
Yeye anakuja hapa.
Yes, Your Excellency.
I normally carry this.
Yeah.
I normally buy.
Yeah. Yeah.
All the time. Si mnaziona mahali?
Yeah, Your Excellency.
Mimi ni customer mkubwa sana.
Yeah. Yeah, Your Excellency.
Sasa ile kitu tu
So we have a big monument.
siku ile ya dividend.
Yeah.
Unikumbuke.
Your Excellency, promise that you will bring something to your State House. Kuna kitu you promised Eldoret. You promised us in Eldoret to bring these big monuments to State House, and they are they.
Which one?
This one, yeah. This is for the love of our mothers and for the culture of diversity. Yeah.
Hii mtaniuzia pesa ngapi?
Your Excellency, you have to promote us, know that we are selling. It's just to uplift us. Yeah, vile unajenga wale wengine.
Bottom up.
Yeah, bottom up. Yes, Your Excellency.
Na who is the nani mwenye yako?
This is
Yes.
Shida moja tu iko. Yeah?
Yes.
Biashara na kusaidia, lakini ikifika siku ya dividend unanisahau.
Yes. Hapana, Your Excellency, tuko pamoja, tuko pamoja, Your Excellency.
Eh?
Your Excellency, tuko pamoja.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Haya, so hii
na ile we have, this is a queen, a king, this is a queen, and that one is the king. We have nice sculptures, Your Excellency. Zenye ziko na story. Here is a double vision. You are leading with double vision. You know you must fly high and then overlook down. Yeah, and overcome the stones.
so hii
Yeah, this is an eagle.
Yes.
Yeah.
it's made out of stone, right?
Yes.
Yeah, it's pure stone, soapstone.
So unataka ninunue hiyo
Na King.
na hii king.
Na king, yeah.
Ama na ile king
Na king. Na king, yeah.
na huyu
Huyu ni Valentine.
This is a,
eh?
This is Valentine.
Eh.
Yeah.
yeah.
Yes.
Mother and father raising a family.
Eh.
Mother and father raising a family.
Eh, where is the family?
It's about, yeah.
It's about love and unity.
Yeah.
Eh.
That's the one that has a very interesting story.
Eh, mtu ya affordable housing ako hapo ndani.
Yeah.
Yeah.
Umefanya kazi mzuri sana.
Sana.
Eh?
Huyu mtu wako.
Sana.
Retired officer, Captain Titus Baraza.
Eh.
Yeah, I did this for you. You appreciate the work you are doing.
Okay, Captain.
Yeah.
Haya we. Utapanga na hii huyu mtu mlipe kitu nichukulie hii. Na hii. Na hiyo nini iletwe State House na hiyo.
Yeah.
Alafu mtatafuta wewe Simon, mtapanga ndio hao watu wakuja wanione hawa wenye hii.
Yeah.
Ndio ni wapange.
Yeah, yes, Your Excellency. So, and this one, Your Excellency.
Si unaona mimi ni promoter ya mambo yenu.
Your Excellency, you started something in Kisii Cancer Center.
Look at this. Si unaona hii mimi na promote mambo yenu.
Yes.
Yeah. This one, you started Cancer Center in Kisii. We really appreciate.
Ama si mimi ni promoter yako ya
Kabisa, Your Excellency.
Kabisa kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes. Ehe. I love this.
So this one is the king.
This is good.
Yeah.
Look at that.
Takes 1.5 years, Your Excellency, to make this.
Kuja tu, hii macho yake ni kubwa sana. Na ni kama muhindi ako na ndevu.
Anaona mbali.
Lakini kingi walikuwa na
Kitambo walikuwa na mustache.
All this is fiber.
Yeah, it's all about banana fibers.
Banana fiber. Weave.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Takes 1.5 years.
Tunaweka moja moja.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, sure.
So uko na story yake utaweka
Yes, to make it.
Yeah.
hapo.
Yeah.
Iko story.
Yeah.
Yeah.
Utaweka.
Sure, Your Excellency.
Okay.
I love Your Excellency. Kuna vitu ulituambia tukaweka maktaba kuu when we were from Eldoret, yeah? When we met in Eldoret, you told us to bring some big monuments, the one, the kind of this shield, which is now 8 feet in maktaba kuu here in National Library hapa hill, yeah.
Iko wapi? Iko. Mulilete.
Yeah.
Okay.
Tulishindwa kufikisha hapa. It's very big from down here up to up there.
Okay.
So we will wish if your team, if you give us Mwasera to go and confirm and then run for us to see kindly.
Okay.
Yeah, Your Excellency.
Huyu atapanga, huyu kijana mwenzenu huyu anaitwa Simon. Pangana na hawa vijana.
Thank you so much. Thank you.
Alafu walete hiyo maneno yao wanataka. Si ndio?
Tunashukuru sana. Yeah.
Lakini nimekuwa promoter yenu.
Sasa nimefikisha maneno yenu.
And I'm very proud of you guys. You are doing a good job.
Tunashukuru sana. Thank you, Excellency.
Asante, asante Excellency.
Wakongomani. Uko salama? Tumekuja ku display Kenya. Very good. Asante sana. Uko na mambo mazuri sana. Ndio. Umepata Wakenya wateja. Pole pole. Pole pole. Haya. Tunawatakia heri. Na mtafute marafiki wa Kenya. Wenzenu wa Kenya wa biashara wasaidie.
So finally, Your Excellency.
Ah, shika hiyo.
Your Excellency, hizi kununulia kama ministry ya MSME, bottom up, you can tell them, explain from Burundi.
Karibu Mheshimiwa Rais. Salama kabisa, ndio. Karibu kwenye bidhaa ya Burundi. Hivi ni viti vya heshima, ni kitu cha heshima, na kama mnavyojua tembo ni mnyama wa amani. Ni mnyama ambao ni wa amani. Kwa hiyo tumetengeneza kwa ajili ya kuikalia na ni kwa ajili ya watu wenye busara zaidi, ndio. Wenye busara. Asante pia. Tafurahia picha pia pamoja Rais.
Let us all rise. His Excellency the President. We may kindly take our seats.